Hello good people, welcome back to KenTech Construction. This is Ken. Na leo nataka tena niwashukuru kwa ile support na umoja yenyu ambayo mnakuwa na mimi. So leo I'm somewhere in Bondo, na hapa Bondo kuna project nilifanya one year from now, na nimerudi hapo kuangalia how we can start doing the finishing, na there is something I want you to learn about this project ambayo nimeamua I want to share with you ili mu learn something about when we talk about the height of the house, how it affects your house. So leo niko hapa, niko Bondo, nataka nionyeshe this house nilijenga. It's one year, one and a half year from now, na kama kuna wale mmetufuatilia sana, hii ni ile nyumba nilijenga wakati nilitoka Malindi. Wakati nilitoka Malindi kujenga ile semi permanent ilikuwa Malindi, hii ndio nyumba nilikuja kujenga next. So this house haikupata chance kuwa published, lakini leo nimerudi hapo, nataka niwaonyeshe kazi yake vile ilikuwa. So hii nyumba niliijenga Bondo na nikaiwekea mabati ya Versatile kutoka Royal Company, mabati ya kampuni ya Royal ambayo niliiweka hapa. Ilichukua 3 meters 80 pieces na 2 meters 30 pieces, so a total of 110 pieces. So the reason why what I want us to learn and share about this house ni height ya hii nyumba. Hii nyumba ilipewa height fupi. So when I came here, I advised the client na akaniambia kwamba yeye finance zake zimeisha, I should do it the way ilikuwa. So it had a simple, a nice good looking roof ambapo nilikuja nikaianza nikaifanya, but I told him itakuwa na effects wakati wa kuweka ceiling na wakati wa kuweka kuharvest hii maji kutumia water tank. So the reason why we usually tell you to make sure that your house inakuwa a more modern house inakuaga with a high wall, it's because of so many becauses. One, ukiweka hapa zile gutters za maji, gutters za maji zinafuata drainage na ndio ziende kwa tanki. So when you buy a 10,000 liters tank, ukiisimamisha hapa utapata inatoshana na hii nyumba urefu. So meaning kuingiza maji kwa hiyo tank on other sides of this house itakuwa ngumu. Inamaanisha huku mbele ndio unaweza weka tanki ikachukua maji, but some sides like the back side za nyuma za hii nyumba hauwezi weka hiyo tanki kwa sababu tanki itapita wall. So the area was somehow slopey, but hiyo hainge affect height ya nyumba kupandishwa, ndio hii. So the reason why tunataka height iende juu, kwanza unaanza na foundation. Foundation ikuje juu, itoke kwa ground level. You look at this. Hiyo ni kokoto. Hiyo ndio foundation ilifika hapo. So we make sure you get a fundi ambaye anajua kufanya hivi vitu, kwa sababu hii foundation huwa tunataka iinuke iwache ground level. Ikiacha ground level, huwa tunaweka hiyo karatasi ya black, hii polythene ambapo inaitwa damp proof membrane, na kazi yake ni kuprevent ile damp from the ground kupanda juu ya nyumba. Now ukichimba nyumba on the higher side ikuwe shimo, inamaanisha hiyo ukuta, the main wall of the house itaanzia kwa ground level na damp, ile damp proof course itakuwa iko chini kwa ground. Now when that damp ikipanda itakuwa na uwezo wa kuingia kwa nyumba through hizo mawe ziko juu. So those are the dangers of building a short wall on a house. So a wall starts with a foundation. So what I want to make sure that ukitaka kujengewa nyumba, hata kama si mimi Ken, si mtu huyo fundi uko naye, make sure the foundation of that house huyo fundi ameichomoa iko nje. That's why in Nairobi areas when they want to build, huwa wanafanya nini? Wanachimba hiyo area, wanatoa that cotton soil, unatafuta mahali unaidump, ndio uanze kujenga nyumba. A house should not be built with the foundation hidden in the ground level. You have to make sure the ground level iko juu, ndio hiyo nyumba ijengwe. So look at this wall. It's very short. In fact, ni vile sina cameraman hapa, ningesonga hapo. Let me try.
Ningesonga hapo ungeona mimi mwenyewe Ken ninatoshana na hii nyumba, na Ken is a 5.6 feet man. So inakuwa very short. A 10,000 liter tank inakuwaga karibu 9 feet. So a 10,000 liter tank ukiiweka hapa itapita hiyo nyumba, meaning hauwezi sanya maji kuweka kwa hiyo tanki through huku nyuma. That is one of the disadvantages of a short house. Another disadvantage of a short house ni kuweka ceiling. Like this house now we want to do the blundering. Kuweka ceiling itakulimit in a way that haiwezi kukuallow kuweka zile decorations za gypsum. So it means utazima utaweka a flat roof, a flat ceiling, yani unaweka tu flat, haina decoration. The next issue about that decoration unapata ni nini? Huwezi weka zile taa za kuwa suspended chini kufanya nyumba yako, zile taa za chandelier lights zile zinaongeza umaridadi kwa nyumba. Another thing, nyumba yako haifai kuwa very short, ni ile joto. You see the ceiling ikiwa karibu your head, lazima utafeel ile heat, lakini ukiraise vizuri, the wall is raisiwe kabisa, eh? Alafu we add on an extra course. Sisi huwa tunaongezea an extra course pale juu, inaongeza nyumba beauty na inatengeneza kila kitu inakuwa sawa. So a house like this one, unapata some houses zile tumejenga za semi permanent zinakuwa ziko na high wall hata kushinda hizi. So this one I came, I advised the client, but aliniambia budget ilikuwa tight, hapo ndio amekwamia na ikabidi tumebaki hapo. But wewe ambaye hujajenga, learn these lessons and make sure that we don't repeat the mistake. So the roof also is determined by the size of the wall. There is some things we consider because of the ile uzoefu ile, because kwa sababu nimefanya hii kazi muda mrefu, I know what to do for the best of your roof and the best of your house ili itokee vizuri. You can't give this house a high roof in a way that the roof imepita, the height of the roof imepita the height of the wall. Hiyo vitu hazitaingiana vizuri, na mimi nataka nikitoka kwako ni make sure kwamba itanipea kazi ingine, itanipea jina, itakutengenezea wivu. Nataka people to be jealous of your house because of what I did there. So mi nikikuja kwako, I do my magics, make sure na kuacha na mjengo wa kupendeza, kufana na kutamanika. So when doing the roofing of this a house with a standard, this was mostly a standard house, hizi ambazo ndio zilikuwa zinajengwa zile wakati. So huu fundi alikuwa ni fundi wa ile wakati. So mostly when we do this roof, we consider some of those things, na tunaangalia hatuwezi weka roofing ile ambayo imepita hiyo nyumba, because ninaiona mimi wakati ninaanza hii kazi, ninaiona kwa in my mind kwamba hii kazi inafanana aje. I just have the final product in my head that when I do this job, when I do this roofing, when I build this house, this is what it will look like after it has finished. So najua, is this what is going to look like being of a benefit? No. So mimi naweka roofing, I give it the proportion that will, ile ambayo ita blend vizuri na size of the wall. So this wall, to me, it was short, but the client loved it, na maybe pia budget yake ilikuwa tight na ilikuwa imeisha. So kwa ule mwingine ambayo unataka kujengewa, mimi nitakujengea nyumba na ukuta refu, na kama una uwezo, kama bado haijafika roofing, ongezea mawe moja ama mbili, so that we make sure your house looks best, good and better once it is finished. So hii mabati, another thing ambayo nimetaka tulearn hapa, mimi sina shares na kampuni ya Royal wala kampuni yoyote. Mimi ni kufanya tu kazi na kuproposea what is best. I propose for you what is best. I'm happy of this mabati from Royal Company because hizi nao zimemaliza since the day niliziweka kwa hii nyumba. It is now 16 months tangu nifanye hii kazi, but ninaona bado hazija change color yoyote. So mimi najua vile najua with my experience, Royal they are best for the shed, but MRM are best for the gauge. So Royal Mabati yao it is somehow lighter, lakini their color, Royal wanafuatilia color, MRM wanafuatilia gauge na color, though mimi kwa color huwa naona Royal iko juu. So this is 16 months down the since we did this job, but the mabatis are still shining and sound as they were. So hii ndio hii project tulimaliza. So then ndani unaona madirisha zimefungwa, they are very tight, zilifungwa kwa sababu huwa nawaambia client anaenda kujipanga. Now ndani ya hii nyumba ni giza, so I won't be able to give you the house tour because of this giza. I will give you one day wakati tutakuwa tumeifungua. Another thing, it is fascia board. I usually talk about the 8 inches fascia board, the reason why I want it and the reasons why it's best on your house. One ni ya kushika zile gutter za maji, na 8 inches ni ya kuwezesha kubalance zile gutters, kuzitafutia drainage vile zita drain maji on your desired side ama mahali utakuwa umeweka tanki. So on this house we used 6 by 1 fascia board, na that's what the client had and that's what he had proposed to himself, but mimi Ken najua sababu zangu. Another thing I want you to learn here ni why I normally call the emulsion paint for your house. Ukiona na kuitisha emulsion paint, ninajua kazi yake. So look at these timbers. Because huwa najua kujenga ni ngumu na sijui utapata lini pesa. Now look at these timbers. Sababu hatukuweka that emulsion paint, unaona vile ziko zimeanza kuturn color. Hizi sasa zina absorb maji. Mvua ikinyesha ya upepo, maji inaenda kwa nyumba na mbao zina absorb maji. Na ukiona zinabadilika hivi, hiyo ni a sign of tear and wear, and when they are wearing up, kumaanisha they will eventually rot. So that's why when I tell you to give me the what we call emulsion paint, it is purposefully for protecting these timbers. So hafika hapo tunaendelea na hii kazi. So make sure anything I ask you in the quotation, you buy it for the best of your house. So nyumba iko tu na mchoro wake mzuri, iko na plan ile ambayo mtu atakupendeza, kama itakupendeza naweza share na wewe uamue cha kufanya. Alafu pia unaona roof yake ilikuwa roof mzuri, but ni nyumba iko somehow ni nyumba refu. Hii ni rectangular house, so hiyo length imekuwa refu na width ni nyembamba. So ndio hii, unaona ilishafanyiwa fitting, kwa hiyo hali yake iko na fitting, mlango ziliwekwa na grill. Sasa saa hii ni mambo ya blundering na finishing. So tutakuwa tunaendelea na hii job. Kuna ka design yake ilikuwa imewekewa pale, so ile nadhani ukiwa na hapo mahali kitu inaweza simama hapo, hata ukiwa unafuga hii umbwa, hii natural dog inaitwa, hizi umbwa zetu za kawaida, wengine hata huwa wazijengei nyumba, mvua ikinyesha inajikinga pale. So ndio hii ilikuwa imewekewa ka design kengine, ilikuwa na madoido yake hapa, ambapo wakati itaisha ukishaweka plaster ikataonekana vizuri. Hapa kuna certain corner ilikuwa imeenda ndani. Now that these windows are sealed with mabatis, I would like to give you a house tour ya veranda na sitting room, ndio muone what it means when I say you have to build a house with a bigger height wall. So ndio hii mbao, look at this timber hii ya fascia board. Hiyo ndio maana ya ile emulsion paint. So whenever I ask you to bring the emulsion paint, please make sure you bring it and make sure it is the best quality, kwa sababu inalinda mbao yako. Hizi vitu ni za kutunza hizi kazi, na mimi wakati naitisha zinatunza kazi yako, nyumba ni yako, na nataka mambo yako ibaki ikiwa iko sawa. So wewe ukitaka kujengewa nyumba, kuja hapa, tafuta Ken, pigie simu kwa hii namba yangu, alafu tutapatana tuendelee mbele na kazi. So saa hizi acha nijaribu kuangalia hii veranda. Veranda it is somehow sunken, so iko na kidogo height, it's almost mzuri kwa sababu ilikuwa sunken. When you enter in the veranda, Ni kwa sababu ilikuwa phase 1 project ikawa imesimama. Sasa kulikuwa na uchafu ndio tunatengeneza saa hii. Veranda ndio hii. Pia ilikuwa nice, measuring 16 by 9. Naona dirisha hiyo inaleta mwangaza kwa veranda kabisa, na pia on the opposite side kuna another window ambayo pia inaleta mwangaza kwa veranda. So here is the house. Tulipanga mbao, tukapanga mabati. Nilisema mabati ni kutoka Royal Mabati. So here is the sitting room. Though huku sasa kuna giza sababu hizi milango zililokiwa. Huko ndani hatutaenda, giza ni mingi. Naonyeshea tu hapa. So ndio hii. So look at that height whereby I'm saying it is somehow, it's somehow short. This is not the height we usually recommend. So you see hapa ukiwa mimi Ken kidogo naguza juu, unaona sasa hii ceiling yake inakuwa tu ni ile flat. So here it is, timbers tuliweka vizuri, nyumba tukaijenga. Sasa ni mambo ya finishing pole pole. So if you are there, I want you to learn by this. You learn by this ili ujue kwamba hii mambo inakuwa aje. So when I recommend to you this, be sure it is for your best. So kwa sababu huwa kuna Kenya, hapa Kenya or in the world, kuna seasons. Kuna wakati kunakuwa na joto kiangazi, kuna wakati kunakuwa na baridi. Hiyo ceiling ikiwa juu ina apply vizuri wakati wa joto, hakuna joto litakufika kwa nyumba. So mi niko hapa kwa ajili ya kuchapa hii kazi. Hapa ni Bondo, clients wote wale wako Bondo, ndio hii turn yenu ya kuonana na Ken. Kama kuna jambo ilifaa tuongee hapa Bondo, niite nione, tuongee, tupange, tuelekezane, nikupe mwelekeo, we naye ubakie ukiwa sawa. So mimi nawaombea Mungu awape pesa, Mungu awajalie afya, tuje tufanye project zenu ziwe za kufana. Unaona hapo nyuma, nyumba nayo ni maridadi. It's just the height, but the roof is very much okay. So thank you all. May God bless you as we meet in the next project.